Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Ndugu zangu, leo katika darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutasoma katika ilmu ya balagha, na kama jinsi ambavyo darsa zetu zilizopita tulikwenda kutazama majazul mursal, tukaona migawanyiko 19 ile ya majazwe almursal, na leo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea katika almabhathu thalithu, kwa maana tafiti namba ngapi?
Mursal.
Namba 3. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena fil majazi almufradi bil isti'ara, katika majaz ya mufradi, lakini tunatazama sana isti'ara. Isti'ara maanake ni neno linaazimwa, linaweza kuazimwa neno likatumika mahala, tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini si makusudio ya maana halisi ya neno lenyewe hapo lilipotumika. Ndio maana ya isti'ara, kwa maana kuazima katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Watu wa balagha wanasema al-isti'aratu fi lugha min qawlihim, wanasema kuazima katika lugha miongoni mwa maneno yao watu wa bayani. Wao wanasemaje? Wanasema istaara almalu, ameazima mali, idha talabahu ariyatan, pindi ambapo mtu anapoitaka hiyo mali lakini kwa kuazima, ndo tunasema istaara. Sawa, istaara almala, ameazima mali, idha talabahu ariyatan, anapoitaka hiyo mali kwa kuazima. Bana, niazime gari yako, hii inaitwa istiara, umeazima. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini sasa wa fi istilahi albayanin, lakini katika istilahi ya watu wa bayani, ilmu albayani, tunakwenda sawa? Wao wanasema nini ukisikia neno istiara? Tunakwenda sawa mzee? Watu wa ilmu ya bayani wao kuazima au neno istiara, istilaha yao inasemaje? Sawa, wanasema istimalu lafdhi fi ghairi ma wudia lahu lialaqati almushabahati maa alma'na almanquli anhu walma'na almusta'malu fihi. Hii ni mustalaha ya ilmu ya bayani, sawa? Watu wa bayani ukisikia neno istiara sio kuazima huko mnakojua, hapana. Wao wanasema istimalu lafdhi ni kutumika kwa neno, sawa, fi ghairi ma wudia lahu, sawa, katika maana tofauti na ile ambayo imewekwa pale au inayotambulika hapo mahala lilipokaa hilo neno. Hii ni istilahi ya watu wa bayani. Ndio maana tunasema mara nyingi sana, kabla mtu hajaanza kupiga makelele, lazima kwanza ajue mustalaha wa ilmu husika ambayo yeye anaifikisha. Tunakwenda sawa? Ndio maana kuna mtu alidondoka vibaya sana aliposema hadithu munkarin, ayakatafsiri kwa Kiarabu bila kutazama mustalaha ya watu wa fani ya hadithi. Wao wakisikia munkar wanasema ni nini? Unaona balaa jinsi lilivyo. Yeye katafsiri kwa Kiarabu badala ya kujua watu wa hadithi munkari wameipa mustalaha gani. Hiyo ndo shida inapokuja katika hali ya namna moja au nyingine. Ni sawa hapa kwenye lugha. Katika lugha ukisema istiara maana yake ni kufanyaje? Kuazima. Lakini kwa watu wa fani ya bayani Ukisikia istiara, wao wanasema istimalu lafdhi ni kutumika kwa neno fi ghairi ma wudia lahu, katika hali au katika sehemu ambayo kinyume na namna lilivyowekwa hilo neno halitafsiriki kwa maana yake halisi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa nini? Lialaqatil mushabaha, kwa kupatikana mahusiano yenye kuleta mfanano. Linaweza likatumika neno la istiara liloazimwa kwa sababu lina mahusiano ya mfanano, yani mfanano wake unataka kufanana na hicho kinachozungumziwa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena baina almaana almanquli anhu, baina ya maana ambayo inayochukuliwa kuletwa katika neno hilo, sawa, walmaana almustamalu fihi, na maana inayotumika ndani ya neno hilo. Kwa hiyo lazima tutazame ile maana inayochukuliwa kuletwa hapa na hiki kitu ambacho tunataka kipewe maana hiyo. Ndio watu wa fani ya bayani wanasema istiara ni neno ambalo linalotumika neno hilo katika sehemu ambayo linakosa neno hilo kuletwa maana halisi. Tunaona sawa?
Naam.
Tunaona vizuri?
Naam.
Na ndio haya makelele mkisikia dunia nzima ni watu kukosa fani hizi. Lau kama watu wangekuwa na fani hizi wasingekuwa na makelele na vurugu zimeenea kwa sababu ya neno kwa neno katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Lakini hilo neno maqarinatin linakuwa na karina. Ukisikia karina maana yake ni kiziwizi sarifatin, kinachoziwia kiziwizi hicho an iradati almaana alasili, ya kuleta maana ya asili. Yani likija neno ambalo la kuazima basi na likawa linakusudiwa neno hilo isitumike maana yake halisi, lazima kuwe na kitu kinachoitwa karina. We mzee, karina ni kitu ambacho kitachoonyesha kwa hapa lilipo neno hili halipaswi kutumiwa kwa maana asili. Sawa, tunakwenda sawa? Wal isti'ara, na neno liloazimwa, laisat illa tashbihan mukhtasaran, haliwi isipokuwa ni tashbihi, ni kufananisha, lakini kwa kupunguza maneno mengi. Sawa?
Naam.
Yani ni kufananisha kitu lakini kwa upungufu wa maneno. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa upungufu wa nini?
Wa maneno.
Lakinaha ablaghu minhu, lakini kufananisha yani kwa upungufu wa maneno kunapelekea hichi kinachofananishiwa kikawa kinafanana sana na kile ambacho kinachofananishiwa kwacho katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Hii ndo balagha, ni somo gumu, linataka akili sawa sawa, linataka utulivu wa kina biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ka kaulika, kama vile kauli yako ukisema raaitu asadan fil madrasati. Tafsiri yenu sasa neno kwa neno, nimemwona simba madrasa. Asa toka lini ukamwona simba katoka porini yuko madrasa kaja kusoma eh? Au kaja kutoa speech eh? Simba katoka porini kaja madrasa eh? Tunanielewa vizuri eh? Tunakwenda sawa?
Naam.
Katika hali ya namna hiyo ukisema raaitu asadan fil madrasati, nimemwona simba yupo madrasa, akili yako inakutuma ni simba yule mnyama?
Hapana.
Ni simba mnyama mzee?
Hapana.
Kwa kuwa nini kilichokufanya ujue kama sio simba mnyama? Kwa sababu hapa kuna karina eh? Karina ni nini? Ni ile madrasa. Kwa sababu madrasa haji simba mnyama. Anayekuja madrasa ni nani? Ni mtu. Sasa kama ni mtu, maana yake ni nini? Maana ya asili hapa inakataa, kwa sababu karina inaonyesha simba haji darasani. Simba halisi haji darasani, anayekuja darasani ni mtu. Sasa inawezekana mtu huyo ana sifa za simba, yani miongoni mwa sifa alizokuwa nazo nani? Simba mnyama, katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Fa aslu hadhihi alisti'ara, bas asili ya haya maneno ya kuazima, maana yake asili yake ilikuwa isemwe hivi: raaitu rajulan shujaan kal asadi, nimemwona mwanamume shujaa Kama simba. Ndo asili ya haya maneno raaitu lasada fil madrasati, manake raaitu rajulan shujaan fil yani kal asadi, nimemwona mtu shujaa kama. Sasa hausemi maneno yote, unafanya ikhtisar, unafupisha, unasema raaitu lasada, sawa, fil o raaitu asadan fil madrasatin, nimemwona asadi fil madrasa, nimemwona wapi? Madrasa. Simba nimemwona. Kwa hiyo karina inakuambia kwamba huyu sio simba halisi. Kwa hiyo akitokea mtu ambaye anaitafsiri raaitu asadan fil madrasatin, akawa yeye anatafsiri kwa uhalisia kwamba alionekana ni simba kweli, huyo mtu anakuwa hajui balagha na haswa bayani, anakuwa hajui wala hajui istiara ni nini katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo majambo yanakwenda katika hali hiyo. Sasa wanasema wataalamu wa balagha na hasa katika fani ya bayani, wanasema fa aslu listiarati, asili ya istiara tashbihun, ni tashbihi, kwa maana ni kule kufananisha mfanano ambao hudhifa ahadu tarfaihi, imeondoshwa moja katika zile tarfu zake mbili, yani mihimili yake miwili, kuna kimoja kimeondoshwa hapo. Yesi, mnajua tashbihi namna inavyokuwa, lazima ipatikane mushabbahu na mushabbahum bihi, alafu ipatikane wajhu shabhi, alafu ipatikane adatu tashbihi. Vitu vingapi hivyo? Sasa almushabbahu na mushabbahu bihi hivi inaitwa tarfai tashbihi, inaitwa ni mihimili miwili ya kufananisha. Lazima apatikane anayefananisha na lazima kipatikane kinachofananishiwa. Hivi ndio mihimili ya kufananisha, sawa. Kwa hiyo anasema asili ya istiara, asili ya kuazima tashbihun, hiyo ni mfanano. Hudhifa ahadu tarfaihi, ambayo kimeondoshwa kimoja kati ya zile tarfu mbili, mihimili miwili ya nini? Ya kufananisha. Tukisema raaitu asadan fil madrasati, nimemwona simba wapi? Madrasa. Maanake kilichoondoshwa ni nini? Ni wajhu shabhi, kwa maana aina ya mfanano wenyewe ambao ni nini? Ushujaa. Tunakwenda sawa? Tena kama wa simba katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Haya, tena wa wajhu shabhihi, ikaondoshwa na wajihi ya kufananishwa kwake, manake aina ya mfanano wake, wa adatihi, na hata ile ada yake, kwa maana ile ada inayofananisha. Antaka ikal asadi, kama ika, hii ndio inaitwa adatu tashbihi, ni ada inayotumika kwa ajili ya kufananisha. Wewe ni kama hii, kama ndiyo adatu atashbihi. Sawa, tunaelewana vizuri? Walakinaha ablaghu minhu, lakini siku zote ukiona istiara kwa kuwa imeondolewa adatu tashbihi na imeondolewa wajhu ashibhi, basi hii inakuwa mfanano unakuwa umekwenda sana. Lianna tashbiha mahma tunahi fi lmubalagha fala budda min dhikri lmushabbahi walmushabbahi bihi, kwa sababu istiara au tashbihi pindi ambapo ikiwa inaishia katika mubalagha, sawa, basi hapana budi patajwe mushabbahu na papajwe mushabbahu bihi, manake atajwe anayefananisha na anayefananishiwa, lazima atajwe ikiwa kama istiara imeishia katika nini? Mubalagha. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Wa hadha itarafa anasema wa hadha itiraf bibayanihima, na haya yametambulika kutokana na ubainifu wao. Wa anna alaqata laysat illa tashabuha watadani, na mahusiano hayawezi kuwa isipokuwa lazima kuwe na mfanano, lakini kadhalika na msogeleano, ukaribu wa ule ufanano wenyewe katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Fala tasilu ila haddi littihadi, Lakini haiwezi kuwafikisha katika ukomo wa kuwa ndio kitu kimoja, hapana, bali kunakuwa na mfanano tu, sio kwamba raaitul asada kwa maana ndo asadi mwenyewe, isipokuwa kuna mfanano fulani. Kwa hiyo sio kitu kimoja baina ya huyu mtu na simba, bali wanafanana katika ushujaa. Simba ni shujaa na huyu mtu ni shujaa, ndio maana anaitwa asadi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Amin.
Haya, katika fafiha da'wa al-ittihad wal-imtizaj, ingawa kuna baadhi ya wana wa vioni katika ilmu ya bayani wanasema kuna kuwa na umoja katika sifa na hata mchanganyiko katika zile sifa katika hali ya aina moja au nyingine. Wa anna al-mushabbaha walmushabbaha bihi sara ma'nan wahidan yasduqu alayhima lafdhun wahid, na wakasema hakika yule ambaye anayefananisha na anayefananishiwa kwa hali hiyo watakuwa wote na maana moja ambayo yasduqu alaihima lafdhun wahidu, ambayo inasadikishwa juu yao hao watu wawili, kwa sababu wote wanatamkiwa neno moja katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Fal isti'ara, sasa wanasema watu wa balagha, basi isti'ara majazun alaqatuhu almushabaha. Tunaenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo watu wa bayani wanasema ukisikia istiara ni majazi, lakini alaqatuhu, mahusiano yake ni nini? Almushabaha, ni kufananisha katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Anta asadun, wewe ni kama simba. Maanake hapa kuna alaka, hii ni majazun, sawa, ni istiara. Kwa kuwa istiara ni nini? Majazun wa alaqatuhu almushabaha, alaka yake ni ile tashbihi, ule mushabaha wenyewe, namna ulivyo katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Twende haraka hapo tuweze kumaliza katika hali ya namna hiyo. Lakini katika hali ya namna hiyo anasema wataalamu wa balagha, fa aslu hadhihi listiara, asili ya istiara hii, raaitu rajulan shujaan kal asadin, nimemuona mtu aliyeshujaa kama fil madrasati.
Simba.
Yupo wapi? Sahihi. Fahudhifatil mushabbahu, akaondolewa huyu mushabbahu, sawa, anayefananishwa ambaye ni rajulan. Sunaona pale raaitu asadan, wakati ilikuwa raaitu rajulan shujaan kal asadi fil madrasa. Tunaona sawa? Kwa hiyo fahudhifatil mushabbahu, akaondoshwa huyu anayefananishwa. Tunakwenda sawa hapo? Haya, wal adatu alkaf, na ada inayounganisha mfanano ambayo ni kafu, sawa. Raaitu rajulan shujaan kal, hii ada tu ambayo ni kafu nayo ikafanyaje? Ikawa raaitu asadan fil madrasati. Tunaona sawa? Kwa hiyo ikaondolewa na ada ambayo ni nini? Ni kafu. Wa wajhu shibihi, na aina ya mfanano ambayo ni nini? Ashajaa, ni ule ushujaa. Vimeondoshwa katika sentensi hiyo. Raaitu asadan fil madrasati. Kwa hiyo tumemuondosha mushabbahu, tukaondosha adatu tashbihi na tukamuondosha mushabbahu bihi. Tunaona sawa? Katika hali ya namna hiyo hiyo imekuwa ni istiara, wa huwa majazun alaqatuhu almushabaha. Tunakwenda sawa? Naelewa vizuri? Walhaqtahu biqarinati almadrasa, na ukamuunganisha huyu bwana na karina. Karina ni kile kiziwizi kinachoziwia kuleta maana halisi ambacho ni nini? Ni madrasa. Kwa sababu simba halisi haji madrasa akasoma, bali huja watu katika madrasa. Sasa watu waliokuja ndio atakuwepo mtu ana sifa ya inayofanana na nani? Ndio maana tukasema inakuja imeingia sakarina ambayo ni nini? Ni almadrasa, litadulla ala annaka, ili ikujulishe ya kwamba wewe turidu bil asadi shujaa, unachokikusudia kwa simba Sio simba mnyama, bali unachokusudia ni ushujaa katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri hapo? Naam. Kwa hiyo umefahamu sasa ya kwamba mtu akisema raaitu asadan fil madrasati hakusudii simba mnyama, kwa sababu hii ni istiara, ni majazun, sawa. Alaqatuhu almushabaha, alaka yake ni kufananisha katika hali ya namna moja au nyingine, sawa. Sasa basi, wa arkanu listiarati thalathatun, nguzo za istiara ziko ngapi?
Tatu.
Ukisikia istiara ni majazi ambayo alaka yake ni mushabaha. Sasa nguzo za istiara ni ngapi?
Tatu.
Ya kwanza mustaarum minhu, kile ambacho kinachoazimwa kutokana nacho, wa huwa almushabbahu bihi, inaitwa mushabbahu bihi, sawa. Almustaaru minhu kwa maana wa huwa almushabbahu bihi ni kile kinachofananishiwa kwacho. Tunakwenda sawa?
Naam.
Walmustaaru lahu, na kinachoazimwa kwa ajili yake, huwa almushabbahu, ni yule ambaye mushabbahu wanayofananishiwa. Wa yuqalu lahum atarfan, na zinaitwa hizi ndio mihimili miwili. Lazima ipatikane anayefananishwa na kile kinachofananishwa kwacho. Hizi ndio mihimili miwili ya kufananisha. Tunakwenda sawa? Walmustaar wa huwa lafdhul manqul, yani mustaar anayeazimwa, manake ni neno lililonakiliwa kutoka kwa huyo anayeazimiwa katika hali za namna hiyo. Hizi ndio nguzo tatu za istiara, eh? Mustaaru minhu, mustaarun lahu na almustaar. Nguzo ngapi hizo?
Tatu.
Kwa hiyo lazima ukitazama istiara lazima kwanza utazame katika nguzo ngapi?
Tatu.
Na hasa ikiwa istiara majazul mufradu bil istiara, lazima utazame nguzo ngapi? Narudia tena, nguzo ya kwanza mustaaru minhu, sawa, yule ambaye anayeazimiwa kutoka kwake, sawa, ambao katika balagha tunaita almushabbahu bihi, sawa, anayefananishiwa kwacho, sawa. Wa mustaaru lahu, nguzo ya pili sasa hiyo mustaaru lahu ni kile ambacho kinachoazimwa kwa sababu yake, sawa. Wa huwa almushabbahu, tunaita mushabbahu maanake anayefananishiwa, sawa. Wa yuqalu lahuma, na inasemekana hivi viwili tarfan, ndiyo mihimili miwili ya istiara au tashbihi katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Nguzo ya tatu almustaar ni kile kinachoazimiwa chenyewe sasa, kwa maana huwa lafdhul manqul, ni lile neno linalonakiliwa lenyewe. Tunakwenda sawa? Neno linalonakiliwa ndio tunaita hizi nguzo tatu sasa zinakuwa zimekamilika za istiara. Tunakwenda sawa? Sasa wala budda fiha, hapana budi katika hizi nguzo ngapi? Min adami dhikri wajhi shabahi, hata ikikosekana kutajwa aina ya mfanano, hapana budi katika hali ya namna hiyo, sawa. Wala adati tashbihi, wala ikiwa hapajatajwa ada inayoleta mfanano. Wewe ni kama, wewe ni kama, ikikosekana hii ni kama, hakuna budi, hapana tatizo hapo katika hali ya namna moja. Mtu anaweza kusema anta asadun, anta asadun, wewe ni simba.
Asadu.
Hapo unaweza kuleta maana halisi
Hapana.
eh?
Hapana.
Eh?
Haiji.
Anta kal asadi fi shajaa, wewe ni kama hasa katika ule ushujaa wako namna ulivyo, si ndivyo? Sasa wanasema ikiwa ni kalimatul istiara, ni neno lililoazimwa, wala budda fiha, hapana budi ndani yake, min adami dhikri wajhi shabahi, kukosekana kutajwa aina ya mfanano, wala ada yenyewe, yani ile harufi inayoleta mfanano katika hali ya namna moja au nyingine. Bal wala budda, hapana budi aidha vile vile, min tanasi tashabuhi alladhi min ajlihi waqa'at alisti'ara, sawa. Hapana budi kuacha kuleta mfanano ambao kwa sababu yake mfanano huo waqa'at alisti'ara, pamepatikana neno la kuazima katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Faqat ma'al id'ai, pamoja na kuwa na madai, anna almushabbaha ainu almushabbahi bihi, ya kwamba anayefananisha, Sawa, ainul mushabbahi bihi ndio jicho litakalo kufanya wewe kujua aina ya anayefananishiwa. Anta asadun. Sasa mushabbahu upo, kwa kuwa upo mushabbahi, wewe ndio jicho litakalopelekea mtu ajue nini, ya kwamba anayefananishiwa huyu anayefananishwa ni katika kitu gani, katika hali ya namna moja au nyingine. Tunaona sawa?
Naomba kuuliza.
Uliza.
Tumeona kwamba katika hii tashbihi tumeona kuna adatu tashbihi.
Sahih.
Maana yake katika adatu tashbihi yenyewe inaweza isipatikane, lakini maana bado ukapata, ukaipata.
Sahih, naam. Sahih.
Sasa maana kwa mantiki hiyo, ili tuweze kujua, maana karina lazima iwepo.
Lazima iwepo karina. Kama karina hakuna, lazima mtachanganyikiwa katika hali ya namna hiyo. Na ndio maana ikikosekana karina, maana yake tunarudi sasa kule katika fusha. Natuambia hapa hakuna ufasaha kwa sababu kuna kuchanganyika kwa hasa tuelewi msemaji kakusudia nini, kwa sababu hakuweka karina. Lakini ikiwekwa karina inatubainishia kwamba hapa kusudiwa maana asili katika hali ya namna moja au nyingine. Sasa mnanielewa vizuri, tunakwenda sawa? Faqat ma'al id'ai, pamoja na kuleta madai anna almushabbaha, ya kwamba huyu ambaye anayefananishiwa ainul mushabbahi bihi, ndo jicho la kile au la yule ambaye anayefananishiwa kwacho katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? No. Au id'a au kudai au kuleta madai anna almushabbaha fardun min afradi almushabbahi bihi alkulli, ya kwamba huyu ambaye anayefananishiwa yani ni sehemu ya kile kinachofananishiwa, sawa, bihi alkulli, katika ujumla wake, katika hali ya namna moja, ni sehemu katika ule ujumla. Sasa kanachukua ka sehemu fulani katika ule ujumla wake. We ni kama simba, anachukuliwa simba mzima, alafu tunatoa sasa ni kipi ambacho anachofananishwa nacho? Ashajaa, ka sehemu fulani ka simba, ambapo ni nini? Ni ule ushujaa wenyewe katika hali ya namna. Istiara ndo zinakuwa hivyo, we mzee. Tunaelewana vizuri eh? Hiyo ni istiara, ni majazun, sawa. Alaqatuhu almushabaha, alaka yake ni almushabaha, sawa. Tunakwenda sawa. Haya, bi an yakuna ismu jins, kwa sababu linaweza likaja ismu jins. Ismu jinsi ni jina linakuwa limekusanya vitu vyote kwa ujumla katika jinsia yake. Kwa mfano nikisema alhayawanu, alhayawanu ni ismu jinsi eh?
Naam.
Ukisema wanyama, maanake hapo anabakia nani? Hakuna anayebaki, ni wote wanadamu ni hayawanatu, mbuzi ni hayawana, ni hayawani, ng'ombe ni hayawani, kondoo na wenzao, na kila mnyama ni hayawani, isipokuwa mwanadamu ni hayawanu natiq, ni mnyama anayesema. Hunaka hayawanun natiqun wa hayawanu ghairi natiq au ghairu natiqin, na kuna mnyama ambaye hatamki. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Kwa hiyo ibi an yakuna ismu jins, ikija ismu jins au alamu jins au likaja ismu alamil jins. Alamul jins manake ni jina la walimwengu, afu ni jinsia katika hali za namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Mfano niseme walimwengu, walimwengu katika hali za namna hiyo. Wala tataatta alisti'aratu fil alami shakhsi, na wala haliwezi likachukuliwa neno la istiara likaazimwa fil alami shakhsi, katika jina la mlimwengu ambaye ana ushakhsia wake, ana muonekano wake, ndio uko hivyo. Istiara haiji hivyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Liadami imkani dukhuli shay'in fil haqiqati shakhsiyya, kwa sababu hakiwezi kupatikana kitu kingine chenye uhakika wa muonekano wa huyo, atabaki hivyo hivyo tu katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa mfano hayawani, unafanyaje sasa? Yani ili neno unalifanyaje ili ufanyie istiara, uliazime? Unaweza kuazima ukasemaje yani?
Hakuna.
Al-insanu kalhayawani, hawezi kusema vitu vya namna hiyo. Na ndio maana pale pakatumika ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ulaika kal an'am, hiyo ni ismu nawi, sio ismu jins. Ingekuja ismu jins ingekuwa mtihani, kwa sababu unawekaje tashbihi katika ismu nawi, katika ismu jins?
Kwa tashbihi katika ismu jinsi haingii. Kwa kuwa haingii, maana yake istiara hapo inakosekana. Ikosekana maana yake vinakuwa vieleweki katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima ije ismu nawi, jina la aina. Tunaona sawa?
Naam.
Kwa hiyo hata ukimsikia mtu anasema ulaika kal an'ami, eti hao ni kama wanyama, maana yake kwa ingia nguruwe, anaingia sijui punda, muongo mkubwa huyo. Kwa sababu hiyo ni ismu nawi walaisa ismu aljins, sio ismu aljins, hiyo ni ismu nawi. Anaelewa vizuri we mzee?
Naam.
Ismu nawi hiyo sio ismu aljins, na ikiwa ismu aljins hauwezi kupata istiara, sawa? Au alamul jins upati istiara katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Tunamalizia katika darasa letu. Sawa. Liadami imkani dukhuli shay'in fi lhaqiqati shakhsiya, kwa sababu ya kukosekana uwezekano wa kuingia kitu katika uhakika wa muonekano wake katika hali ya namna moja mwingine. Lianna tasawura aljuz'i, kwa sababu ile picha ya sehemu ya kitu hicho, yamnau min tasawuri sharikati fihi, inaziwia kupatikana picha ya ushirika wa kitu kingine katika hali ya namna moja au nyingine. Umeona istiara ilivyokaa? Ndio majambo hayo. Illa idha afada alalamu shakhsi wasifan, isipokuwa kama pakija ismu alalam, jina la walimwengu, lakini likawa linafidisha sifa, basi hapo unaweza ikaingia istiara, unaweza pakaazima likiwa linafidisha nini? Sifa, hapo inaweza ikaingia katika hali za namna hiyo. Kama vile pale tumeona pia ulaika kal anam yufidu sifa, pia inaweza ikawa inafidisha nini? Sifa katika hali ya namna moja au nyingine. Sawa. Yasihu itibaruhu kulliyan, wakati fulani inaweza ikajuzu kuizingatia kulliyan kwamba ni kull, fatajuzu isti'aratu, katika hali ya namna hiyo itajuzu sasa kutumika neno hilo kama istiara, kama neno la kuazima katika hali ya namna moja. Katadhamunin khatam, kama vile mtu ambaye anaitwa Hatam, kama dhamana ya neno Hatam. Hatam liljud, sawa. Akiongelewa nani? Aljud. Jud manake ni mtu fasaha, yani sawa, yani jud mtu mzuri, yani katika matamshi, sawa. Waqus, na neno qus lilfasaha, ikimwelezea mtu fasaha. Fayuqalu, sema hivi, raaitu hatama wa qusan bida'wa kulliyati hatami. Sawa. Waqus wa dukhuli almushabba fi jinsi aljud jawadi walfasihi. Tunaona sawa? Raaitu hatama, sawa, nimemwona nani? Hatama manake aljud, sawa. Hatama manake aljud, yani mtu safi mwenye ufasaha. Wa qusa, na mtu fasaha sana, bidawa kulliyati hatami, sawa, katika kitengo cha dawa chuo kikuu cha Hatam. Hatam chuo, hatamu mtu, hatamu tena mtu mwenye sifa ya kufanya vizuri. Kwa raaitu hatama, nimemwona hatamu wa qusa na mfasaha, bidawa kullia hatami, katika tena katika kitengo cha dawa chuo kikuu cha Hatam, nimemuona mimi. Waqus, sawa, na neno waqusa wa dukhuli almushabbah fi jinsi aljawadi walfasihi, na imeingia mushabbahu kwa nini? Fi yani wadukhuli almushabbah, na kuingia kwa mushabbah fi jins, katika ismu aljinsi ambayo ni aljawad walfasihi, imeingia katika hali ya namna hiyo kwa sababu ni ismu wasfin, ni jina linaloonyesha nini? Sifa katika hali ya namna moja au nyingine. Tukimalizia tunasema walilisti'arat ajmalun waqi fi lkitaba liannaha tujdi lkalama quwwatan wa taksuha hasanan wa raunaqan wa fiha tutharu alahwai wa fiha tutharu alahwau walihsasatu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wanasema lilisti'ara, inayo isti'ara, sawa, inayo isti'ara nini? Ajmalu waqin, matokeo bora. Yani istiara ina matokeo fil kitabati, katika uandishi.
Bora.
Yani istiara ina matokeo bora katika Ndio maana mara nyingi sana huwa tunawaambia watu, ukiona watu wanaandika maneno kwa lugha ya mashairi, au mtu anaandika maneno kwa lugha ya abiati, au mtu anaandika maneno katika lugha za tenzi, huyo mtu mheshimu sana na usikurupukie katika maneno yake, kwa sababu mara nyingi sana hayo maneno yanakuwa yamejaa vitu vya namna hii.
uandishi.
Panataka mtu mwenye fani hizi. Huna fani hizi, usikurupukie maneno ya watu, yaache yalivyo, ndo maana yake katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa istiara ajmal waqi, na matokeo bora fil kitabati, katika uandishi. Liannaha, kwa sababu istiara namna ilivyo, liannaha tujidil kalam, inafanya vizuri maneno, inayaweka maneno mahala pake, sawa tena, au inayapa maneno quwatan, nguvu, wataksuha husnan, na istiara inayavisha maneno uzuri na ladha, sawa. Waraunaqan, na ufasaha. Istiara zinavisha maneno ufasaha. Wa fiha tutharu alahwa walihsasat, na ndani ya istiara ndipo utambulika alahwa, sawa, walihsasat, utambulika maneno naitwa alahwa na maneno naitwa alihsasat. Je, hisiyan wal hawaiyan, maneno yanakuwaje katika taratibu za istiara? Darsa lijalo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaona katika ufasaha wa hali ya aina yake. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa hapo? Katika hali ya namna hiyo ndio maana tunasema ukisikia neno istiara katika lugha ni kuazima. Istiara almalu, aliazima mali. Lakini katika mustalaha ya watu wa fani ya bayani, ukisikia istiara ni neno ambalo limechukuliwa neno hilo likatumika katika mahala ambapo halileti maana asili, kwa sababu kuna karina inayozuia kuleta maana ya hakika katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo mtu asibakie na lugha tu ya Kiarabu kakaa hapo, ajue kwamba ukiwa unaongelea ilmu ya hadith basi ujue mustalaha zako zote ziwe ni mustalaha za watu wa Ukiwa unaongelea lugha basi mustalaha wako ni mustalaha wa Ukija katika balagha basi mustalahati zako ziwe mustalaha za watu wa Wanapochanganya watu ni hapo mtu anaongelea hadithi alafu mustalaha zake anazileta nje kabisa za mustalaha wa watu wa hadithi, alafu anataka kuwaaminisha watu yeye anajua sana kuliko mtu mwingine kwa kutuletea mustalaha zisizoeleweka amezitoa wapi katika hali ya namna moja au nyingine.
hadithi. lugha. balagha.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Darasa letu lijalo tutakwenda kutazama taqsimul isti'arati bi'tibari ma yudhkaru min at-tarfain, kwa maana migawanyo ya nini istiara, kwa kuzingatia yale ambayo yaliyotajwa katika zile tarfain, tarfu mbili, mihimili almushabbahu walmushabbahu bihi, ndio tutakokuja kuangalia kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala inshallah.
miwili,
Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Jawahirul Balagha kilichoandikwa na bwana mkubwa Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Insha Allah biidhnillahi al-Karim. Al-Fatiha.
Bismillahir
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman ya Rabbal Alamin. Allahumma rabbana inna nas'aluka hifdhal mursalin. Allahumma inna nas'aluka hifdhal mursalin. Allahumma inna nas'aluka hifdhal mursalin wa fahman nabiyyin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.